Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi, wapenzi na watukufu wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tena tumekutana katika darasa. Insha Allah leo tutakwenda kuangalia katika kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi ni ufafanuzi wa kitabu cha Qur'ani katika elimu ya tiba. Maana mtu anaweza kusema mbona hichi kitabu mimi sijawahi kukisikia? Hichi kitabu kimeandikwa kutoka katika Qur'ani tukufu, namna gani unaweza wewe ukaitumia ndugu yangu katika kutibu maradhi na kutatua shida zako mbalimbali. Najua wengi tumesoma Qur'ani, wengi wamefika mpaka mbali, lakini sio wote wanaosoma ile elimu dunia, elimu ya kuitumia Qur'ani kwa ajili ya kuirahisisha dunia yako. Kiukweli Mwenyezi Mungu ameshamaliza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, na Mtume akasema katika hadithi yake nzuri sana. Kuna siku Mtume alisema kwamba anayetaka dunia na asome elimu, na anayetaka akhera asome elimu, na anayetaka vyote asome elimu. Afu akaishia hapo hapo. Kwa nini alisema hivyo? Kwa sababu elimu, ukiwa na elimu ya kidunia utapata maisha mazuri ya dunia. Ukiwa na elimu ya kiakhera utapata maisha mazuri ya akhera. Na ukiwa na elimu zote utayapata yote. Tuchukulie mfano wale tunaowaona wana maisha mazuri, wanatembelea magari, wanakwenda huku, wanavaa vizuri, wanaishi nyumba nzuri, ikiwezekana hata wakaolewa na kuoa wanawake wazuri na kupata waume wazuri, ni watu gani? Sio wakulima, japo wanatokeaga mara chache. Ni watu wenye wana nafasi zao katika nafasi za kiserikali au za kiofisi. Unakuta maisha yao yako mazuri. Ukimfuatilia utasikia, ah, huyu bwana afisa usalama huyo, ah, huyu bwana askari, huyu daktari, huyu mwalimu, huyu mwanasheria. Kwa nini asitajwe mkulima katika ile nafasi? Kumbe wale wamesoma. Umeona bwana? Kwa hiyo Mtume aliyazungumza hayo mapema mno. Ukiyataka maisha ya dunia mazuri, soma elimu. Ndio maana sisi katika dini ya Kiislamu tumehimizwa tusome elimu zote, elimu ya dunia na elimu ya kiakhera, kwa sababu zote zina maslahi. Sio vizuri mzazi kumhimiza mtoto tu asome elimu moja, elimu dunia, hii elimu ya kisekula, labda aende primary school, aende secondary school, university, sijui wapi wapi. Sio vizuri, mpeleke na madrasa akasome huko, awe na elimu zote. Pia katika maisha ya kiakhera, ukiwa na elimu ndipo utapata manufaa mazuri. Mfano, kuna hadithi nyingi sana, ila nataka ninukuu moja tu kwamba siku ya Kiyama baada ya hukumu kutoka, wale waliohifadhi Qur'ani wataambiwa sasa, embu isomeni hiyo Qur'ani kama mlivyokuwa mkiisoma duniani, na pale aya ya mwisho utakayoishia wewe kusoma ndio itakuwa daraja yako katika janna, yani katika pepo. Kwa mtu ataanza kusema alhamdu, ataenda kusoma nyingine nyingine, pale atakapokuamia kusema kwamba hapa ndo nimeishia mimi, yani yeye ndo inasitia pale Qur'ani yake aliaishia kuhifadhi. Sasa hapa hawajatanabaisha itakuwa inasomwa kwa ghaibu au kwa kitabu, lakini siamini kama watapewa watu vitabu, italazimika tu watu wasome kwa ghaibu kwa yale waliohifadhi katika dunia. Sasa yule atakayeishia sura ya mbali kabisa ndo jana yake itakwenda huko huko. Ukiishia wewe alhamdu, jana yako itabaki kwenye alhamdu na nafasi yako itakuwa hivyo. Lakini hebu nenda katika mlango wa zikri, pinduka kidogo, nenda kwenye mlango wa zikri. Katika mlango wa zikri kuna zikri moja ukisema subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, ukiyatamka maneno mara 100 katika pepo yako unajengwa mnara. Na haujengwi mnara ila umetamka haya maneno haya. Huo mnara ni wa kifahari na una mambo mengi. Unaambiwa kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Pepo yako inatengenezwa kule Sheikh.
Kuna miti inapandwa katika janna yako. Mtume alisema siku moja, janna kuna udongo mzuri, yani peponi kuna udongo mzuri, lakini hakuna miti. Lakini miti mtaipanda nyinyi wenyewe. Kila mmoja atapanda miti yake katika pepo yake kwa kufanya amali mbalimbali. Ndio akatolea mfano, ukisema subhanallah unapandwa mti, alhamdulillah unapandwa mti, la ilaha illallah unapandwa mti, Allahu akbar unapandwa mti. Na ndio maana hizi tasbihati zinatamkwa sana katika zile swala tano za kutwa, na Mtume akahimiza basi ya maneno yatamkwa angalau mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Sasa leo hatupo huko kwenye mazingira ya kufafanulia na Qur'ani, lakini leo nimekuja na hichi kitu kuja kukufundisha dua ya kurahisisha uzazi kwa mwanamke. Kwa hiyo hichi kitabu ninachokizungumza hapa ni kitabu ambacho nimekiandika mwenyewe kulingana na ufafanuzi na mahitaji ya watu, kwamba tumejaribu kueleza vile vitu ambavyo vinapatikana katika Qur'ani ambavyo ni msaada kwa watu wakivifahamu wakavitumia vitawasaidia. Sasa dua tunakuja kujifundisha leo hapa ni dua ya kurahisisha uzazi kwa mwanamke. Inarahisishaje uzazi? Ni kwamba mwanamke huwa anapata ujauzito. Akishapata ujauzito zitakuja zile miezi 9 zenye tumezizoea. Zikikamilika zile miezi 9, tunatarajia huyu mwanamke atakwenda kujifungua ili apate mtoto. Sasa bahati mbaya mtu huwaga anafungwa katika mambo ya kishirikina. Unajua katika mali zenye thamani ni pamoja na kupata mke, kupata mume, kupata mtoto, kupata nyumba, kupata gari. Hizi ni thamani kubwa sana katika maisha yetu tunayoishi. Wewe leo ukiolewa, sio kwamba wote wamefurahi wewe umeolewa. Watakuja mashoga zako katika harusi yako, au wewe umeoa watakuja marafiki zako katika harusi yako, lakini sio wote wanafurahi wewe kwenda kuoa pale. Tena bahati mbaya hata yule unayemuoa inawezekana wao walitamani kumuoa kabla wewe, lakini akawaacha wale akakukubali wewe. Kinachotakiwa sasa au kinachofanyika, kwa kuwa walishindwa kukuzuia usimuoe, umefanikisha, wanakusubiri sasa tuone kama atazaa. Wakishindwa kukufunga kwenye kizazi ili usipate uzazi hata siku moja, wanakuja kukufunga kwenye ujauzito ili yule mtoto asizaliwe au wewe ufe. Kwa sababu wanapofunga kizazi, usikishindwa kujifungua wewe, ima mtoto atakufa au wewe utakufa au mtakufa nyinyi wote. Sasa haya ni mambo ya kidunia tunafanyana sisi kama sisi binadamu, na ndivyo ilivyo. Wanadamu tuna chuki nyingi kweli. Chuki zetu zimekuwa nyingi mno. Sasa dua hii ni kwa ajili ya mwanamke ambaye shapata ujauzito, miezi imekwenda, miezi imekwenda, imefika wakati sasa anataka kujifungua, alafu wakawa wameshamfunga. Sasa wewe ukiwahi, hata kama wamemfunga na mambo yao ya kishirikina, utamfungua na atakwenda kujifungua salama. Dua hii mimi binafsi nimewafanyia wengi, na pia huwa na washauri wengi waifanye. Tena dua hii ni vizuri mwanamke akishafikisha miezi 9, ameona zimekamilika miezi 9 au miezi 8, basi afanyiwe dua hii alafu ihifadhiwe, kwa sababu hii inasoma kwenye maji au kwenye mafuta, kisha anahifadhiwa. Litakapotokea tukio lile la uchungu, kwa sababu kuna mwanamke mwingine anaanza kuugua uchungu leo, lakini anajifungua wiki ya pili. Sasa ukishaanza kusikia ule uchungu wa awali, basi tumia dua hii kwa kama nitakavyokuelekeza hapo mbele. Alafu baada ya hapo ukishatumia pale pale mambo huwa yanabadilika. Hata kama kulikuwa kuna vifungo vigumu kweli vinafunguka. Ni dua gani? Hii dua inapatikana katika Qur'ani tukufu katika sura mbili tofauti. Qur'ani kila aya ina kazi yake na ina malaika wake na watumishi wake wanaoifanyia kazi. Lakini Qur'ani unaweza ukaitumia kwa pamoja, ima sura moja kwa lengo fulani ikakutimizia, au ukatumia aya tofauti tofauti. Sasa hapa tunakwenda kulenga katika jambo moja tu, kurahisisha mwanamke ajifungue kwa urahisi. Cha kufanya unafanyeje?
Kwanza kwa wale wenye wanamiliki kitabu hichi cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, hichi kipengele kinapatikana katika ukurasa wa 50, au nenda katika yaliyomo, fuatilia dua imeandikwa dua ya kurahisisha uzazi. Imeandikwa hivyo hivyo, dua ya kurahisisha uzazi. Sehemu ya pili ni dua ya 8. Katika sehemu ya pili ni dua ya 8. Sasa pindi kutakapokuwa na ugumu wa mwanamke kujifungua, anatakiwa asomewe katika maji dua hii kwa kuanza na maneno yafuatayo. Sikiliza vizuri. Msomaji ataanza kwa kusoma Bismillahi la ilaha illallahul halimul kalim subhanallahi rabbul arshil karim subhanallahi rabbul arshi radhim. Tarudia haya maneno. Msomaji aanze kwa kusoma hivi katika hayo maji aliyosomea au anayosomea kwa ajili ya kumrahisishia mwanamke apate kujifungua kwa wepesi. Aanze kwa kusoma Bismillahi la ilaha illallahul kalimul halimul kalim subhanallahi rabbul arshi karim subhanallahi rabbul arshi radhim. Narudia mara ya mwisho afu tunaendelea. Asome msomaji kwa kuanza Bismillahi la ilaha illallahul halimul kalim subhanallahi rabbul arsh kalim subhanallahi rabbul arshil ladhim. Atasoma mara haya maneno haya ndio yasoma mimi hapa, arudie mara 7 yeye kabla hajakwenda kwenye hizi aya mbili tu. Ni aya mbili tu zinazopatikana katika kitabu cha Qur'an. Akisharudia mara 7 katika hayo maji atapuliza mara moja, alafu atakwenda kusoma Suratu Naziati. Suratu Naziati hii inapatikana katika juzuu Amma, ni sura ya 79 katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, ile inayosema wanaziatu gharqa wanashtwatu nashtwa wasabihati sabihan fasabiqati sabiqa falmudabbirati amra. Sasa hii ndio suratu Wanaziati, lakini wewe utakwenda kusoma aya moja tu katika sura hiyo. Aya gani? Aya ya 46 ndo aya ya mwisho kabisa katika sura hiyo. Aya ya mwisho kabisa ile ya 46 inasema hivi: kaannahum yauma yarawunaha lam yalbathu illa ashiyatan au buhaha. Hii aya ndo utakayoisoma. Utakuwa unaisoma kwa kuirudia rudia, kwa kuirudia rudia mpaka kwa idadi ya mara 7. Tunakwenda pamoja eh? Ukishairudia mara 7 katika hayo maji utapuliza mara moja. Kisha utakwenda kusoma katika Suratu Ahkahaf. Suratu Ahkahaf, sio Kaf. Kuna Suratu Qaf na Suratu Ahkahaf ni sura ya 46. Sura ya 46 na yenyewe utakwenda kusoma aya ya mwisho, ile aya 35 inaanza kusema fasabiri kama sabara ulul azami mina rusuri mpaka mwisho. Hiyo aya ndefu kidogo, kwa utasoma ile aya ya mwisho. Kwa hiyo katika Suratu Naziat ni aya ya mwisho na Suratu Ahkafu ni aya ya mwisho. Suratu Naziati inapatikana katika juzuu ama ni sura 79. Suratu Ahkafu ni sura ya 46, inapatikana katika Qur'ani tukufu. Na yenyewe hiyo aya utaisoma mara 7, alafu utapulizia katika maji. Kisha sasa maji hayo yakishasomewa, matumizi yake ni haya yafuatayo.
Huyo mama pindi atakapohisi uchungu ule wa awali kwamba tayari ameshathibitisha miezi imekwisha, huu ni uchungu, ni dalili ya kwenda kujifungua, basi hayo maji atatumia kwa kunywa kidogo pamoja na kuoga, lakini asiogee chooni, aogee mahala pa twahara, au anaweza akaweka beseni ndani ya nyumba yake akachukua yale maji akawa anaoga kwa mfumo ule wa kujipakaa mwili mzima ule. Ehe. Pia kwa nyongeza, aya hizo hizo zinaweza zikasomewa katika mafuta ya zeituni kwa utaratibu huo huo, kisha mafuta hayo ya zeituni atumie mgonjwa huyo au mama huyo kujipakaa tumboni. Atajifungua kwa wepesi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Mimi wallahi wabilahi watallahi siwezi kutumia viapo vingi kukuthibitishia dua hii imenifanyia miujiza gani, lakini mimi binafsi imenithibitishia miujiza mingi kweli. Kwa mke wangu huwa naitumia, kwa majirani zangu huwa naitumia, nimewasaidia wengi, imewafanyia kazi, na hakuna hata mmoja aliyepoteza maisha kwa kutumia dua hii. Kama amewahi kuitengeneza vizuri, uchungu umemshika akatumia akashindwa, hauwezi ukaenda hata kwenye ile hatua ya operation. Maana hatua ya operation ni mtu kashindwa kujifungua, wanasema huyu bwana akapiga operation. Sasa kule kufanya nini? Hebu ndugu yangu itumie dua hii. Kama wewe ndugu yangu katika imani ya pili Mkristo umetamani dua hii, hebu tafuta shekhe, msikilizishe hii klipu akufanyie au amfanyie mke wako, maji yale muyahifadhi. Hii dua inaweza ikasomwa hata mtu ana mimba ya mwezi mmoja. Inasomwa dua hii, inahifadhiwa, yale maji yanahifadhiwa, yanachungwa tu. Baada ya muda ukifika, mtu anatumia yale maji anakwenda kujifungua. Ndugu zangu, sasa hivi uchawi ni mwingi sana. Zamani mi sio mtu mkubwa sana, lakini zamani nilikuwa nikiona wachawi walikuwa ni watu wazima, wale watu tena wenye nywele zao zimeshabadilika, unakuta anakuwa na zile nywele mbili, nyeusi na nyeupe. Wale ndio tulikuwa nasema hawa bwana wachawi. Lakini leo hii vichawi ni vitoto vidogo vidogo kweli, tena vina nguvu za ajabu. Sababu uchawi unafundishwa toka bado mtoto mdogo. Sasa hizi ushirikina bwana umekuwa mwingi, na kama jinsi maisha yalivyo, kila utakachokipata kinahusudiwa. Ukioa unahusudiwa, ukiolewa unahusudiwa, ukipata mimba unahusudiwa zaidi, ukizaa mtoto ndo balaa lingine. Kwa hiyo lazima watu wajitahidi kutengeneza mazingira ya kuzilinda mali wanazozipata. Hii ni dua inapatikana katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani, katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Ni kitabu nimekiandika mimi. Ndani ya kitabu hichi kina dua nyingi sana. Kina dua nyingi sana. Siwezi kusema ni ngapi, lakini ni zaidi ya dua 100. Hii ni dua ambayo tumeipata tu katika ukurasa wa 50, dua namba 8 katika sehemu ya pili ya kitabu hichi. Kitabu hichi pia huwa kinauzwa kwa njia ya soft copy. Yaani ni njia ya mtandao unatumiwa kitabu hichi ukiwa nchi yoyote duniani, uwe Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Mozambique, Malawi, sijui Marekani, Saudia, South Africa, sehemu zote. Kama wewe unakifahamu Kiswahili, hichi kitabu kinakufaa, ni cha Kiswahili, kinakuelekeza usome nini kwa sehemu ipi, ikusaidie nini. Wala usikiogopi kusoma hichi kitabu cha Qur'ani. Ni kitabu cha Kiswahili simple sana, kimerahisishwa sana mpaka wewe mwenyewe unaweza ukacheka. Ukipenda unasoma unacheka kabisa, da, kumbe vitu hivi tungeweza kuvifahamu mapema, tungeweza kujisaidia namna hii kweli. Kwa hiyo ni jinsi tu mtu atakavyoweza kuelekezwa, hichi kitu ukikifanya hivi kinapatikana hivi, ukikifanya hivi kinatokea hivi. Huwa kinauzwa hichi kitabu shilingi 12,000 ya Kitanzania. Kwa ukiwa nchi yoyote, pesa utakaolipia ili ukipate kitabu hichi ni ile thamani ya shilingi 12,000 ya Tanzania. Unapatiwa kitabu hichi, unatumiwa kwa njia ya PDF katika simu yako, katika WhatsApp au email. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Dua zipo nyingi. Dua zipo nyingi. Tutakuja kuangalia dua moja moja. Hapa katika kipengele cha dua nimegusa, hii ndio itakuwa dua yangu ya kwanza kama sio ya pili kuieleza.
Najua dua zipo nyingi. Kuna dua za kutibu ugonjwa wa ukoma, kuna dua ya kutibu macho yanayotoa matongotongo. Ni yani subhanallah. Wewe unaona macho yanatoa matongotongo, unaweza ukaenda hospitali ukapewa dawa na ukapona. Ila Qur'ani imeshamaliza. Qur'ani imeshamaliza. Unaweza ukasoma dua na mambo yakapona. Kuna dua ya kutibu ugonjwa wa fistula, ule mwanamke baada ya kujifungua huwa kuna matatizo yanaweza katokea, kama alichelewa kujifungua muda mrefu amekaa, basi ile sehemu ya haja ndogo huwa inatoa mkojo bila break, inaitwa fistula. Kwa Kiarabu anaitwa sausabil. Au kutibu hedhi isiyokoma, yani hedhi inatoka muda mrefu, ipo dua yake hapa, na siku moja nitakuja kuifundisha hii. Na hii nimeshaifanyia kwa watu wengi na ikawasaidia. Hakuna haja ya kwenda kula majani ya mbaazi, japo na yenyewe ni dawa, lakini kwenye Qur'ani kila kitu kimeshakwisha. Kuna dua ya kumtibu mtu anayepata mwenye tatizo la kupata mkojo kwa tabu. Na hii ukienda hospitali ugo unafungiwa mipira, unachomekewa mipira katika sehemu za haja kubwa, haja ndogo, unaweza kukojolea mipira, lakini Qur'ani imeshamaliza haya mambo. Ndugu zangu, ni kusoma tu. Kuna dua kujificha dhidi ya maadui. Unataka utembee lakini maadui zako wasikuone, zipo dua ndugu yangu. Kuna dua nyingi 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 nyingi. Kuna dua kumsaidia mtoto asiyeweza kuhifadhi Qur'ani au masomo. Kwa ndani ya kitabu hichi kuna hichi kipengele cha pili, kuna dua nyingi. Kuna dua ya kumzuia mtu asipende kuzini au kupenda zinaa. Wewe una binti yako, una kijana wako analukaluka usiku, anarudi saa 8, saa 6, anakwenda madisko, anakwenda mawapi. Wewe ni mzazi, kile kitu kinakuuma, umeshindwa kumzuia, umesema sana haja kusikia. Ipo dua yake ndugu yangu, usilie sana. Ipo dua yake, unamsomea tu mtoto wako anabadilika. Na hii dua nimeshafanyia wengi na mambo yakakaa uzuri kweli. Japo kwenye ndulele kule kuna namna ya kumzuia na tabia hiyo, na nimeshaeleza katika kitabu cha pili. Kuna dua ya kumfungua mwanaume aliyefungwa asiweze kumwingilia mkewe. Yaani hii wanakuangusha chini, wanakuvunja nguvu za kiume usiweze kumwingilia mwanamke wako, na umemuoa wewe mwenyewe kwa mali yako. Iwe ni jini kakufunga, iwe ni mshirikina kakufunga, iwe umelogwa kwa tego la kichawi, ipo dua yake. Ni namba 17 katika kipengele hicho hicho. Kwa kuna dua nyingi nyingi nyingi. Inshallah kwa leo niishie hapa, lakini tutakutana katika vipindi vifuatavyo vingine vingine kwenye upande wa majina barati, kuna upande wa elimu ya masaa, tutakuja kumalizia lile sala mwisho la Zohari. Nimeshaeleza Merihi, nimeeleza Twaldi, Shamsi, Kamari, Mushtara, Zuhurati. Sasa imebaki saa ya Zohari, nitakuja kueleza katika kipengele kipindi kitakachofuata. Pia kwenye majina barati nimeeleza mpaka jina la 6, tutakwenda la 7, la 8 mpaka la 28. Majina yote nimeshaeleza vizuri na yanapatikana katika vitabu vya Barati namba 1 na namba 2. Inapatikana kwa shilingi 15,000, 15,000. Unaweza ukapata vile vitabu vya mitishamba namba 1 kwa 7,000, namba 2 10,000 kwa namba, na namba 3 16,000. Na hichi kitabu cha namba 16 kina vitu vingi vizuri sana. Unaweza ukaenda ukavipata humo. Kuna mambo ya kinga, kuna mambo ya mivuto mivuto. Sasa kwenye mapenzi nimeeleza vitu vingi, nimefunguka vigumu vigumu, lakini ukiweza kuvifanya na ukafanikisha, basi majambo yako yatatiki mpaka wewe mwenyewe utafurahi. Ndani ya kitabu namba 3 kinauzwa shilingi 16,000, hicho cha miti shamba. Ndicho kitabu chenye bei kuliko vyote vitabu katika kimoja kimoja, lakini sababu Barati na 15, lakini chenyewe kina 16. Umeona? Pamoja na kwamba Barati ni dua nzito nzito mule, lakini chenyewe kimekizidi. Kwa nini? Kwanza ni kikubwa, lakini pia kina vitu vingi vya msingi. Kwa hiyo inshallah, kuna wale sasa wanapenda kuvipata vitabu vyote 7. Vitabu vipo 7. Gharama ya vitabu vyote 7 ni shilingi 85,000. Ndio gharama ya kuvipata vitabu vyote. Inakuwaje gharama hiyo imeingiaje? Mtu anaweza kusema inakuwaje hiyo gharama? Ipo hivi. Kuna kitabu kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi, namba 1, kinauzwa shilingi 7,000. Kuna kitabu kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi, namba 2, huwa kinauzwa shilingi 10,000.
Kuna kitabu kinaitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 3, kinauzwa shilingi 16,000. Kuna kitabu kinaitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia, huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kuna kitabu ambacho ndio hichi tumechotoka kusoma somo lake leo, kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika Kutibu Maradhi na Kuondosha Shida Mbalimbali, huwa kinauzwa shilingi 12,000. Alafu kuna kitabu cha Barati namba 1, Utukufu wa Majina 28 ya Barati na Kazi Zake, kinauzwa shilingi 15,000. Alafu kuna namba 2 yake, Utukufu wa Majina 28 ya Barati na Kazi Zake, kinauzwa shilingi 15,000. Ukijumlisha hizi zote zilizozitaja hapo unapata shilingi 85,000. Sasa kuna mwingine hataki vyote, unaweza ukatafuta kimoja kimoja kwa thamani yake, ila ukivihitaji vyote tunakutolea shilingi 25,000, unalipia shilingi 60,000 badala ya shilingi 85,000. Kwa hiyo sio lazima upate vyote. Kuna mwingine ni Mkristo hawezi kupata hivi vya dua, na maana Barati hahitaji kuwa nayo zaidi, na hichi pia tumechozungumza leo hahitaji kuwa nacho, ila anaweza akawa na hivi vinne vya mitishamba vikamsaidia. Kuna mwingine anataka dua, anatakiwa apate labda hivi vitatu, ni yeye sasa. Kwa inshallah tuishe kwa hapa, tutakutana katika kipindi kingine sana wakati mwingine. Wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV, mimi ni Ustaz Bashir. Kuna mwingine anauliza kwamba tapataje sasa? Kuna hizo namba zinaonekana kwenye screen hapo, zote ni namba zangu na zote zipo WhatsApp. Unanitumia ujumbe WhatsApp, shehe, nahitaji vitabu, utaniambia unavyovihitaji. Kama ni vyote utaniambia, kama ni kimoja nitakwambia bei yake, au kama unaishaifahamu bei yake unaniambia, afu unalipia, kisha unatumiwa kitabu hicho. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.